Waheshimiwa Askofu, Askofu Zakaria Kakobe, Askofu Hafidh, Mtume Fernandez, Nabii Paul Bendera, kaka yangu rafiki yangu kutoka kule Temeke, nikajua Temeke vizuri sana, kaka yangu Sheikh Nurdin Kishki, Baba Askofu Salala, Sheikh Harun Kapama, rafiki yangu nimefurahi sana kumuona, basi sijakutana naye live mubashara, Sheikh Hilal Shawej, Sheikh Kipozeo, nimefurahi sana kukuona leo. Waheshimiwa viongozi wote wa dini na wanakongamano, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, namshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa leo hii kuweza kushiriki nanyi. Nipo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla, ambaye amepata kazi leo, yuko kwa Mheshimiwa Rais pale Ikulu, anakutana na wafanyabiashara na hivyo anatambua uwepo wenu na anawasalimia sana. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Amos Makalla. Sana sana. Mheshimiwa Rais kwa ufupi sana amenituma tu, waheshimiwa viongozi wa dini kwanza anawashukuru sana kwa kuamua kufanya shughuli hii hapa Dar es Salaam, kwa sababu nyinyi viongozi wa kitaifa mngeweza kuamua kufanya sehemu yote nyingine ile. Kwa hiyo kwa kuamua kufanyia Dar es Salaam kwake ni jambo kubwa sana ambalo linaofanya moyo, ni Dar es Salaam kama moyo wa Tanzania katika maeneo mbalimbali, hata amani na inateremka kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mingine. Anasema asante sana, anawashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kwamba wazo hili ni bora sana kwa ajili ya kumwombea rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kumwombea yeye dua. Tukimwombea yeye dua ni kwamba tunaiombea nchi yetu. Kanituma niwaambieni asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anashukuru sana kwa umoja wenu viongozi wa dini mlioutengeneza, na ni jambo ambalo linaunganisha viongozi wote wa dini Tanzania ikiwemo Dar es Salaam. Hivyo amesema kwamba viongozi wa dini mnapoungana mnawaunganisha wana Dar es Salaam na Tanzania nzima. Anasema asanteni sana. Asante sana. Mheshimiwa Amos Makalla kanielekeza niwaombe viongozi wa dini na watu wote ambao mna imani kwa Mungu, kwa Allah, kwamba huu uwe ni mwanzo wa kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kalisisitiza sana niwaombe viongozi wa dini. Naomba kuliwasilisha hilo. Asanteni sana. Lakini pia Mheshimiwa Amos Makalla amesema katika siku hizi 100 anashukuru kwamba ndani yake mmetenga siku ya leo ya kufanya dua na kumwombea Mheshimiwa Rais. Anasema asanteni sana. Asanteni sana. Mmezungumza mengi na mimi nimesikia hapa. Mmesema kuhusiana na ukombozi na kwamba mwanamke ni ukombozi. Basi na sisi wa Tanzania Mheshimiwa Rais ni mkombozi wetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na mimi na wenzangu mara nyingi natazama vijana wenzangu huwa tunasema kwamba unajua Mheshimiwa Askofu na viongozi wote wa dini, sisi wanaume tunasema kwamba sisi ni shingo, sisi ni kichwa cha familia, na kweli ni kichwa cha familia. Lakini ukizungumza na kina mama, siku moja ananiambia, nakutana na kina mama sana, ananiambia Mheshimiwa DC, unasema nyie ni kichwa cha familia, lakini sisi akina mama ni shingo ya familia. Na ukitaka kichwa kiende kulia, kushoto, kiende hivi hivi, kinapelekwa na shingo. Akina mama oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Sasa kila mtu aamue kwenye akili yake yeye mwenyewe, nani zaidi, shingo au kichwa? Ndugu zangu, mmesema ninyi wenyewe. Waheshimiwa viongozi wa dini, mwisho kabisa, Mungu aliwatumia wale waliotengeneza katiba ya Tanzania wakati wa miaka mingi, na wakaweka kipengele hicho kwamba anayegombea urais hawezi kwenda kama ana mgombea mwenza. Baba yangu Baba Askofu Kakobe amezungumza vizuri sana, nisirudie eneo hilo.
Na ikawekwa huko. Na wakati Mungu anatumia watu hao, Mungu alijua ukamilifu wa katiba hii utakamilishwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na sisi tumeshuhudia na tumeona. Tumeshuhudia na tumeona. Na neno la Mungu linasema ile Efeso 3:20. Efeso 3:20. Kwa Kiingereza anasema, now unto him who is able to do exceedingly abundantly above all we ask or think, according to the power that works within us. Kwamba yeye Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya tufikiriavyo na tuombavyo au tuwazavyo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani yetu. Na ndio tunayaona mambo makuu anayofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kadri ya nguvu Mungu aliweka ndani yake. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Tanzania. Asanteni sana. Mungu bariki Dar es Salaam, Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki Kinondoni. Nawatakia heri sana. Asanteni sana.